Zali la mentali si ndio likamkutia kaka yetu Diarra aise, mchezaji wa klabu ya Yanga, golikipa nambari 1 hapa nchini Tanzania, ambaye kwa sasa anaendelea kushikilia rekodi ya kuwa golikipa ambaye ni valuable, lakini nazungumzia pia ni most famously ndani ya bara la Afrika. Diarra ambaye kwa sasa ni raia wa nchini Mali, lakini the way ambayo amekuwa akionyesha kipaji chake, jitihada ndani ya kikosi cha Yanga, unaweza sema kwamba huyu ni golikipa kutokea nchini Tanzania, yani timu ya taifa ya Tanzania. Sasa zali la mentali bwana ambalo limeweza kujitokeza kwa kaka yetu Diarra ni baada ya mshabiki dada yetu Tunda ambaye kaonyesha mapenzi ya dhati kwa golikipa Diarra baada ya kucomment kwenye akaunti yake ya Instagram ya Diarra kuonyesha kwamba anamkubali na anampenda sana na sana. Hii sio mara ya kwanza kwa warembo wengi sana kumpenda Diarra. Nakumbuka kuna the first time dada yetu Nifa ambaye pia alishawahi kuonyesha mapenzi ya dhati kwa kaka yetu Diarra, tena alimfuata mpaka airport. Nafikiri kwa wale ambao wanatunza kumbukumbu vizuri, yani kulikuwa na video ambayo ilishawahi kusambaa ikimuonyesha Nifa akiwa ameenda kumkumbatia Diarra kwa mapenzi ya dhati. Sasa hii itakuwa ni mara ya pili kwa dada zetu ambao ni masuperstars kuonyesha mapenzi yao kwa Diarra, na hii imefikia hatua ambayo ya kuonyesha kwamba Diarra anaonekana kuweza kushika mioyo ya watu wengi sana, hasa mashabiki wa klabu ya Yanga, na imefikia wakati mpaka mashabiki wa klabu ya Simba wanazungumza kwa upinzani wao, lakini wanakwambia kwamba yani kwa hapa nchini Tanzania tukubali ama tukatae, ni kweli kuna magolikipa wengi sana wazuri ambao waliwahi kupita, lakini kiuhalisia generation na kizazi cha Diarra, I say no one like Diarra. Huu ni ukweli ambao unaweza ukauma, lakini acha uume tu, kwa sababu ni vizuri kuweza kumpa maua mtu ambaye kwa sasa bado hajaonja umauti. Diarra best goalkeeper, best saves, lakini pia ameendelea kuwa on top kadiri siku zinavyozidi kwenda, yani misimu inazidi kwenda ni mingi, lakini Diarra ameendelea kumaintain ile stability ya uchezaji wake, ameendelea kumaintain mapenzi ya klabu na mapenzi ya timu ya taifa. Yani unaweza ukasema na kujichanganya kwamba huyu ni golikipa wa nchini Tanzania. So Diarra baada ya kupata a love comment kutoka kwa dada yetu Tunda, nimeendelea kuunganisha matukio mpaka mashabiki wengi sana wa klabu ya Simba wanakubaliana kwamba golikipa ndo huyu kwa sasa ambaye ndio golikipa bora kwa sasa nchini Tanzania kwenye ligi yetu ya NBC, na naamini kabisa kwamba akiendelea hivyo na the way ambavyo anaonyesha ubora wake na jitihada zake, basi kwa sasa anaweza kaingia kwenye rekodi ya kuwa golikipa nambari 1 nchini Tanzania. Yani haina haja ya kupindisha pindisha wala kugeuza geuza maneno. Golikipa kwa sasa nambari 1 kwenye ligi yetu ya NBC, basi haina haja ya kupindisha kabisa, tuseme kwamba screen protector Djigui Diarra, fahari ya Mali ambayo kwa sasa anajivunia ndani ya ligi yetu ya hapa nchini Tanzania. Na ndio maana wadada warembo walimbwende wanajigonga gonga sana kwenye comment kwenye page ya Instagram ya kaka yetu Diarra ambaye kwa sasa tayari ameweza kupewa maua yake na dada yetu Tunda. Tukutane kwenye upande wa comment.